Bonjour, bonsoir, jambo ndugu yangu, mahali popote unanifataka. Leo tumependa kukuonesha gisi unaweza kufanya ama kutengeneza juice ya matunda yenye itakusaidia mushida mbalimbali. Unajua kuko ni vigumu wakati mwingine banaweza kukuambia ukamate hii karote uikule, ukule ya mingi, kuna mara inaweza kushindikana. Kuna mara banaweza kukuambia ukule ananasi ya mingi, kuna mara inaweza shindikana. Lakini sasa hii matunda ni chakula na ni dawa inakusaidia. Ni chakula, ni dawa inakusaidia. Kwa hiyo kama hauyajiabone kwa hii chaîne, ujiabone. Kama hauya subscribe, usubscribe ndugu yangu. Wewe kenye utanisupporti ni kusubscribe tu. Tunapokutilia video mpya unaifata juu upate na wewe kitu. Hii vitu mimi navinunua ili nikuoneshe wewe gisi unaweza kufanya kama unagonjwa, uko na shida fulani. Kwa bure kabisa, hakuna senti yoyote yenye utalipa. Mimi nakutilia kwa bure ili ikusaidie kama uko na shida. Na kuna wengi wametuambia imetumika na wamefurahi, wamepona. Na kama uko na swali yoyote unaweza ingia Instagram, unaandika Dr. Baraka Bank ama DR Baraka Bank, utaniuliza swali yoyote nitakujibia. Kama unaweza kuwa na shida ya magonjwa fulani, mi ni mganga pia natunza, nitaweza kukushauria pale pale kwenye uko ufanye kitu fulani kenyewe kitakusaidia. Na linki ya ile Instagram utaiangalia chini ya video ama ku description. Hapa tunapenda kukuonesha gisi unaweza kutengeneza matunda yenyewe itakuponesha kama uko na magonjwa fulani. Kwa mfano, unasumbuliwa na mambo ya macho, unaona macho yako ni kama inakuwa na giza giza ya mingi, hata kama ukitaka kusoma unaona uko nasoma, unaona kama ni vitu ni kama ni mabuchafu buchafu iko na kuya, inakuwa natia giza kumecho. Sio kwamba macho inaluma sana, hapana. Na kuna mara inaweza luma kidogo, lakini pia inakuwa na mabuchafu buchafu iko natoka. Sasa unaweza kutengeneza hii juice gisi umeona tumeifanya hapa. Manake hii karote yenye tunatia hapa ndani njo yenyewe iko na madini au virutubisho vyenyewe biko ndani ya karote binaweza kwenda kukusaidia kukutunza macho yako. Unajua hata benye banakulaka maharagi mingi kila siku kila siku banakuwa na shida ya macho, manake ndani ya maharagi muko pia madini ambayo inaitwa fer, yenyewe inaenda kuafaiblire mishipa ya macho. Ile madini au fer yenye iko ndani ya maharagi ukikula mingi sana kila siku kila siku kila siku nakulaka tu maharagi, inafikaka unajua magonjwa ndani ya mtu inaanzaka ni wakati anakuwa adulte, kuanzia miaka 45 kupanda njo shida zinaanzaka kujionesha. Manake miaka 45 kupanda magonjwa fulani fulani inaanza kujionesha. Njo ule wakati wenye pia na weye unaweza kutumia hii kitu yenye tumefanya hapa, itakusaidia. Kwa hiyo kama uko na shida ya macho, unasikiaka inauma, unasikiaka mabuchafu buchafu iko natoka mingi ndani, utatengeneza juice ya hivi. Unaona mimi nimekamata anana, nimekamata pia orange, nimekamata karote. Lakini wewe sasa utatengeneza, nimekamata karote kama moja kama mbili tu, lakini wewe sasa utatengeneza hii juice. Hakikisha unatia karote hata 5 wala 6. Juu karote iwe mingi na ile madini yenye itatoka ndani ya karote iwe mingi, juu iende ikutunze kabisa shida yako. Utaona ile mabuchafu buchafu itaisha, manake utaitumia, utakuwa natengeneza juisi ya hii namna kwa muda wa siku 14, 14 jours. Itaenda kukusaidia kabisa kutoa ile mabuchafu na kusukula ama kusafisha mishipa ya macho, na utaanza kuona mzuri. Hata kama kutakuwa maumivu itafanya nini? Itaisha. Na kama itakuwa inakatala kuisha, maana yake shida imekuwa kubwa pale, ndio sasa utaenda hospitali. Lakini tusikuwe batu bakukimbiliaka hospitali mbio mbio wakati shida ingali kidogo.
Tusikuwe batu bakuwa na kunywa matablet ama makomprime mabinini mbio mbio wakati shida haiyakuwa kubwa. Kuko namuna ya weye kujitunza na matunda na hii juisi ya matunda mbele ufike hospitali. Wakati inakatala njo unaenda hospitali. Afu uko pia na shida ya ukosefu wa hamu ya kula, hata ukosefu wa kitendo kya ndoa. Kama ni ukosefu wa kitendo kya ndoa, kwa hii juisi utaongeza lemon na utatia tangauzi nyingi. Kama unakosa hamu ya kitendo kya ndoa, hapana kusema nguvu za kiume, hapana, hamu ya kitendo cha ndoa, hamu ya kula chakula. Kama ni hamu ya kitendo cha ndoa, utaongeza kwa hii juice, utaongeza tangauzi nyingi, utaongeza pia na lemon. Inaomba vyote bichangane. Manake kama uko na shida ya hamu ya kitendo kia ndoa, hauna hamu ya kitendo kia ndoa, utatia lemon, utatia orange, utatia hii ananas, utatia na karote kama mbili hivi, sawa. Unaitengeneza juice yako, unaikunywa kwa muda wa siku 14. Ile ni shida ya kitendo kia ndoa. Nimesha sema shida ya macho. Kama ni shida ya kula, hamu ya kula, utatia pia lemon, utatia pia tangauzi na utaifanya muda wa siku 7 tu. Muda wa siku 7 tu, maanake hamu ya chakula musiku 2 hamu ya chakula itakuwa imerudia. Na we mwanaume mwenye uko na shida, kwa mfano ni we njoo uko na shida ya mfano wa kukosa hamu ya chakula, we mwanaume mwenzangu, hakikisha wakati unalala usikuwe nalala unashiba sana, unashiba mpaka tumbo yote inabanana. Mwanaume ukilala unashiba sana, tumbo yote inabanana, haiko mzuri, hata na nguvu za kiume zitapunguka, utashindwa namna ya kufanya kazi. Mwanaume anakulaka mchana anashiba, lakini mbele ya kulala unahakikisha unakula kidogo, usibananishe tumbo sana. Kwa hiyo unasikia kabisa hapa nimesema mambo tatu. Shida ya macho, uko na probleme ya macho, sikiliza hii video mzuri itakusaidia. Uko na shida ya kukosa hamu ya kitendo cha ndoa, sikiliza hii video mzuri, kama unaifata utasikia itakusaidia. Uko na shida ya hamu ya kukosa chakula, hamu ya kula, unakosa hamu ya kula plito, sikiliza na we, fata hii video mzuri usikie explication ama maelezo, itakusaidia sana. Manake hii video ni ya mzuri sana. Kwa hiyo nakuomba tena, kama hauya subscribe kwa hii channel, usubscribe, ujiabone, ushare hii video kubanduku benye bataweza kuwa na hii shida, itabasaidia. Finyanga ile kengele ama cloche de notification. Tukitia video ingine usikose. Ukiwa na swali uniulize Instagram kwa jina ya Dr. Baraka Banki, na linki iko ndani.